Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, nimekuwa nikiona baadhi ya comments za hawaja, comments za wataalamu wa mambo wakiuliza kwamba Middle Simba bana, hivi mbona hutangazi ya tuzo za Afrima ambazo zimetoka na msanii wa muziki wa Bongo Flava Omari Nyembo, namzungumzia Ommy Dimpoz, kuchukua katika kipengele cha Best Male East Africa, yani msanii bora wa mwaka wa East Africa. Kwa nini utangazi? Au Middle Simba na wewe ni timu naniliu? Kuna baadhi ya watu wanahisigi sijui mimi ni team Konde Gang, sijui kuna wengine wanahisi mimi ni team Alikiba, kuna wengine wanahisi mimi ni team Diamond Platnumz. So kila mtu amekuwa na neno lake la kuongea, lakini mimi nilikuwa nasubiria mpaka listi za washindi wote watangazwe, yani washindi wote wa tuzo hizo watangazwe, huwa sikurupuki bana. So listi nzima nimeipata leo hii na wasanii wote ambao wameshinda katika tuzo hizo nimewapata leo hii wote all over in Africa, sio tu hapa East Africa. So mpunguzeni nyenyenye. Kwanza kabisa nisaidie kumwambia mtu ambaye uko naye karibu, au ni babako, mamako, mchumba wako, shangazi yako, dada yako, mpenzi wako, kishtobe chako, mchepuko wako, amwambie tu kwa Middle Simba muda huu yuko nea, asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time. Na kama spika zako kidogo ni mbovu, kama ni kwenye simu unanisikilizia kwenye simu, kama kidogo spika za kwenye simu ni mbovu, peleka simu kwa fundi, ili unisikilize vizuri kabisa kwa unono. Na kama unatumia PC pia it's better ukapeleka speaker za PC kidogo au kwa fundi zipigwe msasa, ili ukikaa ukanisikiliza hapa, unisikilize vizuri kabisa na unielewe vizuri kabisa, usije ukaanza kuhojihoji tena. Middle Simba bana, mbona kuna wasanii umewaacha? Hapana bana. E bana, bila kupoteza muda tuanze na washindi ambao wameshinda kwenye tuzo za African Music Magazine Awards. Hizo zinatolewa huko nchini Marekani. Wasanii wengi sana walikuwa wanawania, mtu kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, mtu kama Ommy Dimpoz pia alikuwa anawania, mtu kama Rayvanny, Vanny Boy, Chuma, mtu kama Tufan, Zlatan, Burna Boy, mtu kama Fino, na wasanii wengine kibao tu walikuwa wanawania kwenye tuzo hizo. Mtu kama Nandy pia, Akothee kutoka nchini Kenya, I mean 254 nchini Kenya pia alikuwa anawania kwenye tuzo hizo. Na leo hii nimekuletea listi za washindi wote. Ebane, kwanza kabisa ni msanii bora wa kiume East Africa. Hii tuzo imeenda kwa Omari Nyembo, Ommy Dimpoz. Makofi kwake tafadhali. Ebane, Ommy Dimpoz ameshinda tuzo hiyo akiwakalisha wakali kama Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy. Amemkalisha pia msanii kama The Ben kutoka nchini Rwanda, amemkalisha pia mtu kama Meddy kutoka nchini Rwanda na wasanii wengine kibao tu kama Eddy Kenzo kutoka 256, I mean nchini Uganda, na wasanii wengine kibao amewakalisha. Hongera sana Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, kwa kuweza kutwaa tuzo hiyo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume hapa East Africa. Sasa kuna msanii ambaye ametoa kwenye kipengele kingine cha Best Live Act. Ebane, nikisema Best Live Act anamaanisha msanii ambaye akiwa jukwani anakuwa mdudu, anakuwa mnyama kwa kupita maelezo. Nadhani mnamfahamu bana, na ndiye msanii ambaye ameshinda kwenye tuzo hizi za Afrima. Kuna baadhi ya watu walihisi huenda ujamaa hajachukua tuzo yoyote ile. Sasa mimi nimekuletea listi nzima, jamaa mnyama ameshinda kwenye kipengele cha Best Live Act akiwa jukwani ujamaa, kiukweli waga cheki na kima, na ameweza kushinda kwenye kipengele hicho. Mnamjua, nimtaje? Ebana, ni Diamond Platnumz. Makofi kwake tafadhali. Diamond Platnumz ametangazwa mshindi kwenye kipengele hicho cha Best Live Act, means akiwa jukwani anakuwa mdudu, anakuwa mnyama kupita maelezo, na ameweza kuwashinda wakali kibao tu kama kina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy na wasanii wengine kibao tu, pamoja na Zlatan na wasanii wengine kadha wa kadha. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kuiwakilisha East Africa huko barani Afrika, mtu ambaye anashinda kwenye vipengele vya wasanii ambavyo Havihusishi wasanii kutoka hapa East Africa peke yake, I mean namaanisha vinahusisha wasanii kutoka bara zima la Afrika, na akatwaa au akashinda kwenye kategori hiyo. Kiukweli hatuna budi kumpongeza. So hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kutuwakilisha vizuri. Pia kuna kipengele kama Best Female in East Africa, msanii bora wa kike in East Africa. Hapa alikuwa anashindana na msanii kama Vanessa Mdee, Imani Akothee kutoka nchini Kenya, bila kumsahau Nandy pia kutoka nchini Tanzania na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka 256 I mean nchini Uganda, Rwanda, Burundi na wasanii wengine kibao tu walikuwa wanajumuishwa mule. Lakini msanii ambaye alishinda kwenye hiyo kategori ya msanii bora wa kike hapa East Africa si mwingine ni Akothee kutoka nchini Kenya. Mama la mama, mama la mama, makofi kwake tafadhali. Usimwone wivu Akothee, hata kama wewe ni team Nandy, sijui ni team Vanessa Mdee, sijui ni team nani, sijui ni team nani. Akothee ndo ameshinda, au according to Afrima amechaguliwa kuwa msanii bora wa kike hapa East Africa, na tuzo imeenda kwake, na tuzo ikishaenda hairudi. So Akothee ndiye mshindi wetu. Tuje kwenye msanii bora wa kiume Southern Africa, yani kusini mwa bara la Afrika. Hapa ameshinda Master G kutoka South Africa. Msanii bora wa kiume Central Africa, katikati mwa bara la Afrika. Hapa ameshinda mtu mzima mzee wa mauno namzungumzia Fally Ipupa kutoka DRC Congo. Kuna kwenye kipengele cha grupu bora la Afrika, hapa wameshinda Tufan kutoka Togo. Pia kuna Best Newcomer, hapa ameshinda Zlatan kutoka nchini Nigeria. Ni msanii bora chipkizi ambaye amechipukia na anakuja kwa kasi kutoka hapa barani Afrika. Kuna Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka. Hapa walikuwa wanachuana wakali kibao kama Davido, Wizkid, Kidayo, pia Diamond Platnumz alikuwa mule ndani na wasanii wengine kadha wa kadha, Burna Boy na wasanii wengine kibao tu, lakini hapo akashinda Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Ebane, hapo hamna swali la kuuliza, ujamaa anaua na anafanya kazi nzuri sana, so ni halali yake atakishinda bana. Kuna kipengele cha Best Rap Act, hapa ameshinda Phyno kutoka nchini Nigeria. Song of the Year, wimbo bora wa mwaka, hapa umeshinda Kill Dem ya Burna Boy akiwa na Zlatan. Hapa zilikuwa ngoma nyingi sana zinashindanishwa, ngoma kama Inama kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma kama Davido alimshirikisha Chris Brown anayezungumzia Blow My Mind, na ngoma nyingine kadha wa kadha za kina Wizkid, lakini ngoma ambayo imeshinda ni Kill Them ya Burna Boy. Hapa pia sina mashaka sana, nahisi kama ilistahili kuchukua Kill Them kutoka kwa Burna Boy, cause pia nayo imefanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Pia kuna Video of the Year, yani video bora ya mwaka hapa barani Afrika. Hapa zilikuwa video nyingi sana kama Inama ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, zilikuwa video kama ya Blow My Mind kutoka kwa mtu mzima Davido na Dumebi kutoka kwa Rema na video nyingine kadha wa kadha, lakini video ambayo imeshinda ni Dumebi kutoka kwa Rema, msanii ambaye anachipukia na anakuja kwa kasi sana kwenye industry ya muziki wa Afrobeats barani Afrika. Pia kuna Best Francophone, hapa ni msanii bora ambaye anaimba mziki fulani aina ya Francophone. Nadhani huu ni mziki wenye maadhiadhi ya Kifaransa Faransa hivi. Hapa ameshinda marehemu DJ Arafat, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, kutoka Ivory Coast. Ebane, kuna Radio and TV Personality of the Year kutoka nchini Kenya, Wiltuva, hongera sana, ameweza kuwakalisha wakali kibao kutoka hapa barani Afrika kama Middlesimba amemkalisha pia amemkalisha mtu kama Lilomi na watangazaji wengine kibao tu kutoka hapa barani Afrika. Ebane, pia kuna kipengele cha Best Music Producer of the Year. Hapa ameshinda jamaa mmoja na jina lake ni gumu kidogo, lakini spelling zake zinasomeka kama Kebby.
LP. Jamani, kuna kipengele kingine kipi cha Best African Dancer? Hapa alikuwepo na dancer wa Diamond Platnumz, namzungumzia Habajuni, lakini amepigwa chini na ameshinda ZOG. Naomba nisiongee sana, wewe una lipi la kusema? Nimekuletea listi ya washindi wote kwenye tuzo hizo za African Music Magazine Awards maarufu kama Afrima mwaka 2019. Wewe umezionaje? Unaje? Kuna haki yoyote imetendeka au kuna mahali wamezingua zingua? Japo kwenye tuzo ya Omari Nyembo kidogo watu wamemshambulia na watu wamewashambulia sana Afrima kwamba wamekosea ile tuzo. It's better wangempa Harmonize, it's better wangempa Diamond, it's better wangempa Alikiba, lakini kwa Omari Nyembo kidogo hawajaelewa, watu hawajaelewa elewa kwa nini, kuna na kitu gani hasa kimewafanya wakampa ile tuzo OMMY DIMPOZ, kwa kazi gani? Sio mimi, ni wataalamu wa mambo. Msije mkaanza kusema ndio Simba bana unanongwa. Mimi nimetangaza tena kwa uzuri kabisa, Omari Nyembo ameshinda na anastahili. Ana ngoma zinafanya vizuri sana kama You Are The Best na ngoma nyingine kibao tu. Bana, langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Unaweza kunifollow kwa jina moja tunalo Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time. Do maybe.
Mimi sina cha kuongea, nimeongea hicho.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.